Mwanaume mmoja mfanyabiashara katika taifa la Zimbabwe ameamua kumlipisha fedha aliyekuwa mkewe kiasi cha zaidi ya shilingi milioni 300 za Kitanzania, akimtuhumu kuposti picha yake na kumuita mwizi na shetani katika mitandao ya kijamii, hasa mtandao wa Facebook. Inadaiwa mke huyo Bi Richard Mandivei ameposti picha ya mumewe huyo wa zamani ambaye anafahamika kwa jina la Adlai Pazvakambwa akiwa na mkewe wa sasa, kisha kuambatanisha maneno ambayo yanaonekana kuwaita ni wauaji, mashetani, lakini pia ni wezi. Baadhi ya maneno ambayo ameandika katika baadhi ya posti ambazo ameendelea kuziposti katika mitandao ya kijamii hasa Facebook, maneno yanasomeka kuwa wewe na mke wako Natalie hamna ubinadamu wowote uliobaki ndani yenu. Naomba kisasi, maumivu mlionisababishia na ghadhabu ziwarudie. Ameandika mama huyo aliyekuwa akiposti picha mfululizo pamoja na maelezo mbalimbali ya kuwalaumu na kuwalaani wawili hao. Habari zaidi zinasema kwamba mwanaume huyo amemfikisha mahakamani mwanamke huyo ambaye amewahi kuwa mke wake na kumdai kiasi hicho kama fidia ya kumkashifu na kuchafua jina lake katika mitandao ya kijamii. Bwana huyo amedai kuwa machapisho yote aliyoyaweka katika mitandao ya kijamii hasa Facebook yamemharibia uadilifu wake na utu wake mbele ya jamii. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu ya Simulizi na Sauti, fanya hivyo na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itakusaidia kukujuza kadri tunavyozidi kuwa tunakuletea taarifa mbalimbali na simulizi kila wakati. Usahau pia kutembelea blog yetu ya Simulizi na Sauti kwa kusearch www.sns.co.tz. Huko pia utapata taarifa mbalimbali ambazo tunakuandalia wakati wote. Mimi naitwa Harith Jaha.